Alilazimisha Newcastle akawaambia, mtake msitake mtakubali. Soka Afrika imekuja na wewe na kukuambia kwamba Yoane Wissa ndiye mchezaji wa kwanza wa DRC ambaye amefanya mazuri na kupata nafasi ndani ya timu ya UEFA Champions League, Newcastle, timu ya matajiri. Mshahara wa Wissa ni mzuri kupita maelezo. Jamani, soka lina mambo mengi na leo tunakwenda kumchambua Yoane Wissa. Yoane Wissa anaweza akacheza kiungo namba 10, anaweza akacheza nafasi ya ushambuliaji namba 9, anaweza akacheza nafasi ya winga namba 7 na 11. Anatumika sehemu zote. Ni mtu anaweza kunyang'anya, ni mtu anaweza kukokota mpira, ana control, anaweza kupiga chenga, na ni mtu anajua kutoa pasi na anajua mambo ya finish, kumalizia. Mfungaji mzuri ambaye ametoka sio chini ya magoli 16 ndani ya msimu huu, kwani ndani ya wachezaji 10 waliotoka na magoli mengi ndani ya Premier League washambuliaji, Wissa yumo, na hiyo ndio ilikuwa juhudi ya Tottenham Hotspur kumtafuta. Ilikuwa dili vile vile ya timu ya AC Milan, na vile vile walikuwa wamempenda kupata saini yake. Pia vile vile hata Liverpool nao walikuwa wamemmezea mate kwa muda mrefu, lakini Newcastle wakasema ni lazima sisi tumchukue Wissa kwa sababu tayari Alexander Isak anaondoka. Tambua kwamba Nonda amechezea Monaco. Hakuna mchezaji wa ile ya Congo aliyeweza kucheza ndani ya ligi kuu ya Ufaransa. Ni Nonda kwenye vilabu vikubwa, ni Nonda na Chancel Mbemba. Wengine wote wamecheza ligi ya Ufaransa, ligi kuu, lakini wamecheza vilabu vile vya viwango vya kati. Baadaye amekuja Wissa. Ndani ya ligi kuu ya Uingereza hakuna mkongomani ambaye ameshawahi kucheza UEFA. Ni miaka sasa wamepoteza ubora huo, lakini kucheza kwa Wissa UEFA inaendelea kuipatia DRC kuwa na nafasi nzuri na kuhakikisha kwamba DRC imekuwa ni moja kati ya nchi ambazo zinakwenda kufanya vizuri. Tambua kwamba Wissa ameingizana hela nyingi. Huyu ndiye mchezaji wa kwanza wa DRC kuchukuliwa milioni 55, haijawahi kutokea. Basi mtazamaji na msikilizaji, unapoendelea kuifuatilia channel hii utajua mambo mengi sana ya nje na ya ndani, kwani Wissa amekuwa mshambuliaji na ameifanya DRC kuonekana kwamba ni nchi yenye uwezo. Na alipocheza Sudan vs DRC alionyesha uwezo wake na kuambia watu wa Newcastle kwamba mimi niko fiti na niko tayari kuionyeshea Newcastle. Unafikiria Newcastle itapambana na timu gani? Itakuwa na Barcelona UEFA Champions League, itakuwa na PSG, itakuwa na Chelsea. Ebane, kazi ipo kwa Wissa. Je, atawika kwa kina Yamal?